E bana, mambo vipi? Harmonize kwa siku ya leo amewaweka wazi mashabiki zake kwamba single movie ambayo ilitegemewa ni short film ambayo inahusiana na Single Again. E bana, nyimbo hiyo au short film hiyo imedirectiwa na director Kenny. Sasa Harmonize amejaribu kuweka mashabiki wake kwamba wazi kwamba baadhi ya mambo yanayotokea katika mtandao kwamba kuhusishwa na swala la kukopiwa kwa video yake ya wote, yani wamekopi video ya kwake ya wote ambayo alifanya na Feza Kessy ndani humo, yani Diamond Platnumz, kama kwa jina lingine mnaweza mkamuita Asake. Yani Asake ni mmoja kati ya mtu anayekopi na kupesti katika matukio ambayo ni ya muhimu sana bana. Katika video hii ya Single Again, yani ya kwake Harmonize, Harmonize ndani humo amewaambia mashabiki zake kwamba video hii hauhusiani kabisa na maisha yake ya uhalisia, kwani aliyetunga video hii sijui alikuwa anawaza nini. Upande wangu sijawahi kuhadithia yoyote what happened. Kiufupi sikutaka kabisa hata video hiyo ifanyike. Yani amejaribu kuambia mashabiki zake kwamba katika swala lake la mahusiano hajawahi kumhadithia mtu kipi kilichotokea baina yake na mwenzie mpaka hapo alipofikia kwa muda huu wa sasa. Yani anachojaribu kuambia mashabiki kwa muda huu, ila siku nikilewa ui, yani kwamba siku akilewa lazima atasema yale yote yaliyomkuta katika mahusiano yake na wala hakutaka ushauri wowote. Yani katika mahusiano yake ya kuhitaji ushauri wowote, kwani alimpenda mpenzi wake yeye akiwa yeye mwenyewe na hakuwa na mtu yoyote wala hakulazimishwa katika swala zima la mahusiano kati yake yeye na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Kajala. Yani amehofia sana mashabiki zake kumwataki au mashabiki wa Kajala kumwataki katika swala la comment na katika swala zima la mahusiano yake yeye baina na mashabiki zake. Kiufupi, Harmonize amejaribu kutengeneza historia fupi katika swala zima la mziki wa Tanzania, yani Tanzania to the nation. Bana, hii ni Harmonize News, bye bye for now.